على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
أما بعد، أحبتي في الله، ما زلنا وإياكم مع حديث تميم بن أوس الداري رضي الله عنه، كما عند مسلم قال عليه الصلاة والسلام: الدين النصيحة. فسئل: لمن؟ قال: لله ولكتابه. أحبتي في الله، كيف تكون النصيحة لكتاب الله عز وجل؟ قال الإمام ابن عثيمين رحمة الله عليه: والنصيحة لكتاب الله تتضمن أمورا. أولا، أن تؤمن بأن هذا القرآن كلام الله عز وجل، تكلم به حقيقة، وتلقاه جبريل من الله عز وجل، ونزل به على قلب النبي صلى الله عليه وسلم ليكون من المنذرين بلسان عربي مبين، إلى آخره. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku kwenye halaka ya 16, tukiwa tunaendelea kuifafanua hadithi ya Tamim ibn Aus ad-Dari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kama namna ilivyohifadhiwa kwenye Sahihu Muslim. Alipouliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nasiha, akasema nasiha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kitabu chake. Asema Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, nasiha kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekusanya mambo kadha. Asema ili mtu awe ni nasih ni lazima aamini ya kuwa Al-Qur'anul Karim ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hurufi zake na maana yake ambayo kwamba yaliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kiuhakika jalla jalaluhu, yakapokelewa na Jibril alayhi salam, akateremka nayo mpaka kwenye kifua cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili Mtume sallallahu alayhi wasallama awe miongoni mwa waonyaji, awaonye waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na adhabu iliyoko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye kufanya mabaya, na awapatie bishara kutokamana na mazuri ambayo kwamba iliyoko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye kufanya mazuri. Kisha aamini ya kuwa kimeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu kama namna tunavyokisoma kwa siku ya leo ndivyo kilivyo kuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
على نهجك مشيت، بدربك مضيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.